Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Kenya Fasta TV tuweze kuelimishana. Hii leo tunaangazia tamaduni tano tata zaidi duniani. Utamaduni nini? Utamaduni ni jinsi binadamu anavyokabili maisha katika mazingira yake. Hiyo inajumlisha ujuzi, imani, sanaa, maadili, sheria, desturi na kadhalika, ambayo mtu anajipatia kama mwanajamii. Zifuatazo ni miongoni mwa tamaduni tata zaidi duniani. Namba 1, kubarizi kwenye makaburi, Denmark. Wakati makaburi ni sehemu ya kuogofya katika nchi nyingi, lakini wa Denmark wanaona inafaa kubadili makaburi yao kuwa maeneo ya kujumuika na kubarizi. Makaburi yao yamepangwa vizuri na hutembelewa na wengi wakati ya hali ya hewa inapoanza kuwa joto. Sehemu ya kaburi ya Assistens Cemetery iliyopo katika mji mkuu wa nchi hiyo Copenhagen ni mfano mzuri wa makaburi hayo, ambapo kubarizi hapa utakuwa unashiriki pamoja na Wadenmark wengi maarufu waliohusika akiwemo Christian Andersen. Namba 2, siku ya kupeana mimba, Urusi. Katika hotuba yake ya hali ya taifa hilo ya mwaka 2006, Rais wa Urusi Vladimir Putin alitaja janga la idadi ya watu kuwa ni tatizo la dharura zaidi linalokabili Urusi na akatangaza jitihada za kuongeza kiwango cha idadi ya watu na kuongeza uzazi kwa Urusi, ikiwa ni pamoja na kutoa motisha ya pesa taslim kwa familia ambazo zina zaidi ya mtoto mmoja. Septemba tarehe 12 kila mwaka ni siku muhimu sana Urusi, hasa eneo la Ulyanovsk, ambapo wanaipa heshima kama siku ya kupeana mimba kwa raia wa Urusi. Utamaduni huo kawaida unazungumzia wenza kupata muda maalum wa faragha ya ndoa na uzazi kwa njia ya kipekee. Namba 3, kuwatemea mate mabibi harusi, Ugiriki. Hii mila ilipata umaarufu mwaka 2002 kupitia filamu ya My Big Fat Greek Wedding. Kutemea mate katika tamaduni za Giriki ni namna ya mtu kutakia heri na kusaidia kuondoa mikosi na mabaya. Leo desturi hiyo imebadilika na kuwa kitendo cha ishara zaidi, ambapo wageni wengi hutamka kwa nguvu fotofoto na kutema mate. Wagiriki hufanya hivyo katika matukio mengine ya pekee kama vile ubatizo ili kumtakia afya njema mtoto. Kutema mate kunaweza kufanywa pia kama hatua ya kutambua ushirikiano ili kuepusha maovu wakati wa mazungumzo ya kawaida. Namba 4, salamu za mabusu, Ufaransa. Kupiga busu ni jambo la kawaida katika jamii nyingi hasa za magharibi, lakini kupiga busu kila mtu na kwa zaidi ya mara moja na kila wakati ni utamaduni uliozoeleka sana nchini Ufaransa. Katika kila utamaduni kuna namna yake ya kusalimia, na Ufaransa, ili uonekana unamthamini mtu na kumsapai, ni muhimu kumpiga busu. Naona unavyombusu mara nyingi zaidi ni kuonyesha thamani yake na namna unavyomheshimu zaidi. Tamaduni za Amerika ya Kusini hutumia kitendo cha kubusu wapendwa wao kwa karibu na marafiki wapya kwenye shavu kama njia ya kusalimiana. Lakini nchini Ufaransa utamaduni huu unaenda mbali zaidi kama njia ya kutoa salamu, ambapo kuna tofauti ya busu kati ya wanaume na wanawake. Namna unavyombusu mwanaume au mwanamke kuna tofautiana. Namba 5, kulala kifudifudi kama heshima, Nigeria. Kwa watu wa jamii ya Yoruba, kabila ambalo linachukua sehemu kubwa nchini Nigeria, mila ya kulala kama salamu inachukuliwa kwa uzito mkubwa, hasa wakati wa kusalimia wazee ama watu wazima. Inamezoeleka upigaji wa magoti kwa mila iliyo maarufu Afrika, lakini kwa Yoruba, kijana kulala chini kabisa na kuweka uso chini ni ishara ya utii kwa wakubwa. Vijana kutoka kabila ya Yoruba, hususan mabinti, hupiga magoti wakati wa kusalimiana, na kwa wanaume kwa kawaida hulala kifudifudi. Hii ni ishara ya heshima kwa wazee katika jamii. Utamaduni huo ndio unaotofautisha ya Wayoruba na kama kabila mengine nchini Nigeria. Hadi wakati mwingine, usisahau kubonyesha alama ya subscribe. Jina langu ni Wesley Anyona.